Na ndio maana nimewaomba kipindi natafuta secretary mwingine, mpeane zamu kukaa hapa mapokezi. Je, akija mteja mwingine je, tukose hela? Eh? Tukose wateja? Kisa zamu ndogo ndogo tuweze kukaa hapa mapokezi. Kazi yenyewe sio ngumu hata kidogo. Jamani, nilijua tuko pamoja kwenye kuijenga Irundo Fashion. Kumbe wenzangu mko kwa ajili ya maslahi binafsi. So fair kabisa. Eh? Wote tutakuwa tuwe pamoja kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kampuni. I don't like it.
Kama tutafanya kwa muda. Sawa.
Mimi kwa kweli nitakuwa wa mwisho. Nitaanza Yusta kisha Martin, mi baadaye.
Haina shida.
Mimi mgeni, kwa nini nianze?
Itakutengenezea hali ya kujiamini na kuzoea ofisi kwa haraka sana.
Hili lishaisha. Haajiriwi reception yoyote mpaka nisikie bosi anataka kuja. Bado la ripoti sasa.
Hakuna kazi sipendi kama ile ya kufanya nje Excel au programu account.
Kwa nini?
Kwa sababu itakulazimu ufanye mwenyewe mahesabu pembeni.
Kwa hiyo ukikosea namba moja tu umekwisha.
Ndiyo, kwa mfano sifuri. Badala ya kuandika milioni unashangaa umeandika laki. Tayari ni hasara na kwa mshahara wangu ulivyo mdogo siwezi kuilipa.
Kweli nimeamini kila kazi na changamoto yake.
Martin, zamu yako.
Huwezi kujiongezea robo saa tu, maana nina kazi ya muhimu hapa.
Mimi mwenyewe nina zangu kibao za muhimu zinanisubiri. Tena bora hata wewe sio mgeni hapa. Nusu saa tu nishachoka. Nilisi kila anayepiga simu anaongea Kichina. Alafu Martin, kuna mkaka alipiga, anaitwa Jupiter. Utamalizana naye akipiga tena.
Sasa mimi nitajuaje mmeongea nini?
Si ataongea au? Kwani mimi nimesema anayepiga simu ni bubu? Ni mtu anayejua Kiswahili fasaha kabisa. Anaulizia kuhusu kitu gani? Ah, nishasahau. Atajielezea mwenyewe bwana.
Vipi? Mbona kodoa mimacho kama mjusi kabana na mlango? Nachojua mimi bado hujafika reception. So usipoteze muda wako kusimama hapo. Na hesabu dakika ukishafika reception.
Halo? Sawa. Nitapeleka sehemu husika alafu utapewa mrejesho. Halo? Unapiga simu Irundo Fashion alafu unauliza tena kama hapa ni Irundo Fashion? Ndiyo najua. Nilikuwa nakuuliza tu wakati unapiga simu hujajua kama hii namba ni ya Irundo Fashion?
Hapana. Sawa, mteja kwetu ni mfalme, lakini halo? Halo? Kakata eti. Ngoja niendelee na kazi. Sijui hata niliishia wapi. Halo? Eh. Sawa, karibu tena. Mungu wangu. Yule dada sijui aliongea nini tena. Mbona sikumbuki kitu chochote? Hapa itabidi nikae na peni na karatasi pembeni niwe naandika.
Martin, kuna supplier ameleta vitambaa nje, anasema anapiga simu mara tatu haipokelewi. Kwa nini?
Samahani bosi Anzo. Itakuwa nilitoka kidogo nilienda toilet.
Hebu naomba uwe makini na kazi yako. Sitaki hili kosa lijirudie tena.
Samahani Mr. Anzo. Hapa itabidi niwe serious sasa.
Martin, bado dakika 2.
Siruhusiwi kwenda hata chooni, si ndio?
Ila hapa ni ofisini, sio chooni.
Vero, subiri hizo dakika 2 uende.
Siendi kama mwezi dakika zako 2. Mbona Yusta alimaliza dakika 30 kamili?
He, shosti. Kumbe ulipewa ukilanja wa kuangalia muda na mimi silijui hilo.
Vero, kwa utaendelea kubishana kwa jambo dogo kama hilo?
Jambo dogo. Hebu kaa dakika 2 bila kupumua uone kama ni kazi nyepesi. Yaani kama wewe uende mapokezi kumalizia dakika zako 2, basi na mimi siendi.
Mnagombana nini? Na mbona wote mko hapa?
Mr. Anzo, Martin anategea zamu yake. Ameondoka kabla ya muda wake kuisha.
Bosi, zilibaki dakika 2.
Hata kama mbona Yusta alimaliza dakika zake zote?
Hivi nyinyi ni watoto? Hivi ni ofisi au ni darasa la chekechea? Eh? Yaani mna ugomvi wa kijinga kijinga kama watoto wa miaka 5. Wewe Vero, naomba uache ushari. Na we Martin, acha kutegea zamu yako. Hakuna anayelipwa zaidi ya mwenzake. Yaani mimi niko ofisini mnakaza kunipigia kelele. Hii tabia sihitaki.
Ngoja nikamalizie hizo dakika 2. Sasa ole wako niombe msaada wa aina yoyote ule.
Nenda bwana we.
He, shosti. Kitu kidogo umekifanya kimekuwa kikubwa.
Babu we. Antishi mimi. Anilishi wala anivishi.
Yangu macho.
Hawa watu wameacha oda zao, kwa hiyo utasoma alafu utashughulikia.
Sasa Martin, hawa watu mimi nitawajuaje jamani?
Si usome?
Yusta, nisaidie wewe. Mchaga mwenye sauti nzito, mkaka mkali, mdada sexy voice, sauti ya kibibi, mbaba muhaya, Mpemba wa Arusha. Martin, hawa watu hawana majina.
Mpemba wa Arusha, sio wa Kariakoo.
Shangaa na wewe.
Martin kwenye ubora wake katika kazi ya mapokezi.
Jamani, nyie kama kazi zenu hazihitaji utulivu ni nyie. Mimi hapa nafanya kazi, sihitaji kelele, Sihitaji usumbufu. Mwenye zamu yako mapokezi nenda.
Haya ndo naenda kusubiria simu ya mdada mwenye sexy voice.
Salimia na Mpemba wa Arusha.
Mwenzangu si ajui kama Pemba haiko Arusha.
Atakuwa amesoma jiografia yake mwenyewe huyu.
Leo bado kidogo tu tufukuzwe kazi. Nikadhani mmejifunza kwa Hapana.
Kweli kuungana na wewe Vero. Ila hebu mpe nafasi kidogo, pengine ana pointi yake. Naomba nirudie.
Usilale sana hivi.
Mimi
Leo bado kidogo tupoteze kazi. Nikadhani mmejifunza kwa lililotokea, kumbe lolote ni lile lile. Hapana.
Ukiniongezea kazi ya mapokezi. Ukiniongezea kazi ya mapokezi.
Mimi mwenyewe bosi nitakuwa busy. Mimi mwenyewe nitakuwa busy.
Ninaomba kwamba kipindi naomba niingie hapo.
Okay, anze Martin. Okay, action.
Bosi alitaka kutufukuza sisi wote kazi. Yalikuwa tatizo la sielewi kitu. Bosi alitaka kutufukuza sisi wote kazi. Yalikuwa kosa la kumpoteza mteja nile sio letu.
Sijui hiki kiti kina mdudu gani. Ni hivyo? Nifikirie marketing strategy mpya nitakayoitumia kwa wateja wengine. Naomba niipige tena.